Mzigo wako katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo adui mara zote waga anaachilia pressure. Unajua adui waga anaga jipya. Bwana asifiwe sana. Mara zote anachokifanya ni kwamba anaweka pressure katika maisha yetu, kama jinsi ambavyo mimi nilikuwa napata ule wasiwasi, ni kama jinsi ambavyo puto anachokifanya ni kwamba baluni, si unafahamu ile baluni, pressure inakuwa kama hiyo baluni, yaani kama ile puto kule anapozidi kupulizwa, yaani ile anazidi tu kujaza. Kwa hiyo unakuta anapozidi kujaza, wewe hauoni mbele, huku nyuma anaweka mashetani na mapepo, huku giza, huku giza. Kwa hiyo ili amani inapokuja ndani ya moyo wako ni kama ile puto inapokuwa, ile pressure yote uliyokuwa nayo, ule wasiwasi wote uliokuwa nao unaondoka ghafla. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiona kitendo cha jinsi hiyo, maana yake nini? Maana yake tayari Mungu amekwisha jibu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana akutendee mema asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana akutendee mema katika jina la Yesu. Haleluya. Namba 4, Mungu anafanya nini? Mungu anaachilia maelekezo. Mara zote tunapokwenda mbele za Bwana, tunapokwenda mbele za Mungu, tunahangaika sana, lakini Mungu mara zote waga anafanya kazi kwa maelekezo. Haleluya. Na anapokuwa anakujibu maombi, waga anaachilia maelekezo. Sasa unapoyakosea yale maelekezo ambayo Mungu anakupa, ndipo ambapo sasa kunakuwa na kuendelea kuteseka na kuendelea kuhangaika katika maisha ya watu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu waga anaachilia maelekezo, anakwambia fanya lile, anakwambia fanya ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama nenda kamwambie mtu fulani jambo fulani. Mungu anakuwa anaachilia maelekezo. Haleluya, haleluya. Na